Ina nguvu imeharibu.
Karibu dada.
Haleluya! Hapo hapo mateja na makahaba ninawaona, kweli damu ya Yesu ina nguvu.
Hata na makahaba Kweli bwana.
Hata kama sijui kuimba.
Kweli.
Sikie, sikie. Ehe. Na nini?
Ah, kweli. Kweli kabisa.
Hapana, Mungu ametusaidia.
Nataka wimbo.
Sasa wandugu, nimekuja na nguo hapa nisije nikanogewa na neema ya wimbo huu.
Kwa kweli karibu dada.
Hii nguo nataka mnisaidie kuirekebisha hii.
Basi hii niweke pembeni.
Alafu na hizi humu hivi ni vitambaa mtanisaidia kushona. Ha. Hivi baada ya kupumzisha mziki, nasikia kama kuna sauti nyingi chumba jirani. Hivi hapa kwenu kuna wanaume wamepanga kweli?
Wapi? Ni wanawake wote.
Ila nyie mnashangaza.
Mabinti wote.
Yaani mmepanga hapa, wanaume wanakuja wanakaa kwenye chumba hicho. Wanafanya uzinzi humo, wanapiga makelele, alafu na nyie mmetulia huko.
Sasa yani sasa unadhani
Hamuelewi cha kufanya?
Yaani niliwahi hadi kumwambia. Lakini tulitaka hadi kugombana.
Tuliwahi tumia njia nyingi ila ila sasa hivi uleta njia nyingine sasa.
Sasa basi, ngoja niwaambie njia ambayo ni nzuri kabisa, ambayo mimi najua haijawahi kushindwa na imenisaidia sana mimi nilipokuwa napanga.
Sasa hivi sasa.
Kikuta mtu anaingia na mawala zake. Moto, yani moto mchache kama moto kidogo kanamtuliza.
Ah.
Yani anatulia kabisa. Sasa cha kufanya wadogo zangu.
Ndio dada.
Hivi siondoki mpaka tumefanya hii kazi na nainua hapa kuomba.
Kweli kabisa maana
Tunavyoomba yeye sauti za waume zake zinatufikia huko.
Tena kwa ubora zinafika vizuri sana.
Kwa hiyo na sisi humu tunachokifanya tunafanya tunaomba, tunamshukuru Mungu aliyetusaidia sisi.
Ndio.
Lakini maombi yenye injili. Si unajua maombi yanakuwa yana injili?
Si kweli kabisa. Kweli.
Basi sasa tunaanza kuomba.
Ndio.
Na nakumbuka baba alishawahi sema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Ndio dada. Ndivyo ilivyo.
Utasikiaje vitu vibaya vibaya afu uendelee vizuri?
Alafu ubaki salama?
Ah, ni ngumu sana, ni ngumu. Sasa niwaambie hivi, tusimame.
Kweli bwana. Ndio dada.
Tutaomba, sema Yesu asante kwa neema yako, nakushukuru sana kwa kuwa unatupenda.
Yaani wazo zuri sana hilo.
Alafu kama sekunde 5 za mwisho, 5 10, tunasema Mungu, mkono wako. Mbona wewe mbona wewe tunaweza kuomba lolote?
Lolote.
Tunakuomba Bwana, hawa watu wanaofanya uovu.
Kwa kweli.
Basi wale wakutana na magonjwa, mbona wako huru sana?
Huru mno.
Wakutana na magonjwa ambayo yawapiga wakumbushe kwamba Maovu wanayoendelea nayo Mungu hapendi, Mungu hapendezwi nayo.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Hapendezwi nayo.
Basi sasa tunaenda kuomba hapa, tunasema Mungu, tunaomba neema yako na mkono wako ukawe juu yao.
Kweli kabisa. Ndio.
Ukaone wewe, wewe ndo uone wafanyie lipi.
Ndio. Ndio.
Lakini tunakuomba walau uwapige kwa lolote tu wajue kwamba wewe usiwaue, ha? Asiwaue.
Kwa Waadabike tu.
Ila wapige kwa lolote ili wajue kwamba
Washike adabu.
Ndio, adabu washike.
Yesu wa neema nyingi.
Ebeneza Bwana, wewe Bwana, Bwana,
Tunakushukuru sana. Asante kwa kuwa unaweza. Asante kwa kuwa unatosha. Asante umetupenda sana.
Ebeneza, nakushukuru sana kwa pendo lako.
Umetutosheleza sana. Umekuwa utoshelevu.
Nakushukuru sana kwa pendo lako.
Umekuwa zaidi ya utoshelevu.
Nakushukuru Bwana. Wewe umefanyika kuwa mwema sana.
Umeondoa tamaa mbaya. Umeondoa mawazo mabaya.
Wewe umefanyika kuwa mpenzi Bwana.
Asante sana. Asante sana.
Umefanyika kuwa mpenzi, si mpenzi tu.
Wewe umekuwa sweet.
Si mpenzi tu.
Wewe umekuwa baby. Wewe
Wewe ndo mume wangu Bwana. Wewe ndo mume wangu.
Jehova nakushukuru.
Wewe ndo mume wangu.
Najiuliza nisemeje kwako?
Wewe ndio hawala wangu Bwana.
Nisemeje kwako? Tusemeje kwako? Wewe umetusaidia sana.
Umenitosheleza sana, umenitosheleza sana Baba.
Wewe umetulinda sana.
Wewe Bwana wewe.
Umetuliza miili, umetuliza fahamu, umetuliza hisia mbaya.
Wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu Baba, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu Baba.
Jehova tunakushukuru. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana wa neema, asante Bwana wa neema, asante Bwana wa neema.
Yesu, Bwana, Bwana, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu Bwana, wewe ndio kila kitu, wewe ndiye kila kitu Mungu wa pendo, wewe ndiye kila kitu, umefanyika kuwa kila kitu kwenye maisha yangu Bwana.
Umetupenda sana, umeniponya kansa ya maziwa, umeniponya ile tamaa Bwana, umeniponya Bwana yale maumivu ya tumbo laini, umeweza kuniponya. Tukuzwa sana, tukuzwa Jehova, tukuzwa Ebeneza.
Mtu ambaye nilikuwa naweza kujijua tu, leo Bwana, Yesu wewe umenitosheleza sana kwenye mwili huu, umenitosheleza sana kwenye mwili huu.
Umeondoa ile tamaa mbaya ambayo ilikuwa imepelekea kujizini. Ninakushukuru sana, tukuzwa, tukuzwa, tukuzwa Bwana, tukuzwa Jehova, tukuzwa Ebeneza, Mungu wa neema, Mungu wa pekee, Mungu wa pekee, Mungu wa pekee.
Nakuitia tena Bwana, wewe uliye mwema, wewe uliye mwema, wewe uliye mwema sana, wewe uliye mwema.
Eh Bwana, pamoja na kuniponya kwa namna hiyo, naita mkono wako Bwana, naita mkono wako Bwana ukawe juu ya watu wote wanaoishi kwa udhalimu, wasioishi kwa haki, wasioishi kwa haki.
Nakuja tena mbele zako, nakuja tena mbele zako Bwana, nakuja tena mbele zako wewe wa neema sana, wewe wa neema sana, wewe wa neema sana.
Mkono wako Bwana ukawaguse, mkono wako Bwana ukawaguse, wakumbushe Bwana, usiwaue, usiwaondoe, waguse tu kwa mkono wako, wajue kwamba upo kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa mkono wako, kwa mkono wako.
Nakuja tena kwako Bwana, nakuja tena kwako Bwana, nakuja tena kwako Bwana, nikiomba sana, nikiomba sana, mtu yoyote, iwe ni jirani hapa, iwe yuko mbali, kwa uovu wowote anaoendelea nao, kwa uovu wowote anaoendelea nao, naagiza nguvu ya Bwana,
Hata saa Hii Bwana, hata saa hii Bwana, wanaoendelea na uzinzi, wanaoendelea na ulevi, wanaoendelea na maovu, wapige kwa magonjwa, wapige kwa upofu, wapige kwa majivu, wapige kwa magonjwa, wapige Bwana, wakajua upo Mungu, wakajua upo Mungu unaishi, wakajua upo Mungu unayeweza, wakajua upo Mungu usiyependezwa na maovu. Mungu wa neema, Mungu wa pekee, tunashukuru sana kwa kutusaidia, tunashukuru sana kwa kutusaidia. Tunaamini kwamba Bwana, zile njia ulizotumia kusaidia sisi, umetuponya Bwana, umetusaidia sana, umetusaidia sana. Tulikuwa na magonjwa mengi, tulikuwa na magonjwa mengi, baada ya kuzunguka sana tukakosa msaada, tumegeukia kwako na umetusaidia. Bwana wa neema, kama kuna ugonjwa, kama kuna ugonjwa unaweza ukauruhusu ukampiga mtu yeyote asiyekujua wewe, asiyeishi kwa haki, anaishi kwa udhalimu, kikubwa utageukia njia zako na ufanye hivyo Bwana, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako. Mungu wa neema, Mungu wa neema, neema yako Bwana endelea kufunika tena hata kwenye mji huu, hata kwenye nyumba hii, kwa watu wote ambao wameishi kwa namna nzuri, ambao wanaishi kwa namna nzuri, ukawaguse sana. Lakini hata kwa wale wanaishi kwa uovu, wakafikiria kutubu, hata kama wanaishi kwa mabaya, hata kama wanaishi kwa mabaya, basi kupitia mabaya hayo ukawapiga kwa magonjwa, ukawapiga kwa namna yote, adhabu yoyote Bwana unaweza ukatoa ikarudisha mtu kwenye njia hiyo, ni adhabu njema sana. Mungu wa neema, Mungu wa pekee, tusaidie sana. Sisi ni wanao, tunashukuru sana, tunashukuru sana,
Unaweza kabisa Bwana, sina mashaka, sina mashaka hata kidogo Yesu, katika jina lako Yesu.
Tunashukuru sana Bwana, umetusaidia sana Bwana. Asante Bwana. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpenzi kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Kweli kabisa, kweli kabisa, kweli.
Hapana mpenzi kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Yesu.
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Ah, hii kazi nzuri kabisa ya sifa.
Amina, amina, mbarikiwe.
Amina.
Ninaenda